الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Amma kwa baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala wa salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tunaendelea na darsa yetu katika kitabu Sharh Usuli Thalatha, na leo tunaangalia katika kauli yake Sheikh aliposema kullu ma siwa Allahu alamun wa ana wahidun min dhalika alalam. Anasema kila kisichokuwa Allah basi alamu hicho ni alam, wa ana wahidun min dhalika alalam, na mimi ni mmoja katika hayo alam. Alam maana yake ni kiumbe tu ambacho kinatajika katika dunia ambayo kimeumbwa katika alalamina, maana yake viumbe, maana yake ni kiumbe, na yasa na mimi mmoja katika hiyo alam. Fa idha qila laka bima arifta rabbak, utapoulizwa kwa kitu gani umemjua Mola wako, yani Mola wako umemjua kwa kitu gani? Faqul biayatihi wa makhluqatihi, basi sema mimi nimemjua Allah kwa aya zake, wa makhluqatihi, na viumbe vyake, wa min ayatihi al-lail wan nahar, na katika dalili zake za kumjua yeye Allah kwamba yupo ni usiku na mchana, washamsu wal qamar, na jua na mwezi, yani vile jinsi vinavyotembea na kwenda kwake na mpangilio wake ulivyo. Wa min makhluqatihi as-samawati as-sab'u wal ardh sab'u, basi ni mbingu saba na ardhi saba, wa man fihinna, na vilivyomo kati ya mbingu saba na ardhi saba, wa ma bainahuma, na vilivyomo kati ya mbingu saba na ardhi saba kati yake, vyote hivyo ni katika viumbe vyake Allah ambavyo vinajulisha uwepo wake Allah na kujulisha kwamba Allah yupo na yeye ndo anayeviendesha vyote hivyo. Sherehe ya maelezo haya anasema Sheikh Uthaymeen, qawluhu al-alam huwa al-alam kullu ma siwa Allah, yani alam kila kisichokuwa Allah. Wasummu aliman liannahum ala ilmun ala khalqihim, wameitwa hivyo alam kwa sababu wao ni ilmu juu ala khalqihim, kule kuumbwa kwao. Ni alamu juu ya mkhaliqihim, sio khalqihim, ala khaliqihim, juu ya yule muumbaji wao. Wao ni viumbe, wa malikihim, na mmiliki wao, wa mudabbiruhum, na yule ambaye mwenye kuwapanga wa kuendesha mambo yao. Fa fi kulli shay'in ayatun lillahi, basi kwa katika kila kitu kuna dalili ya Allah tadullu ala annahu wahidun, ambayo inajulisha kwamba yeye Allah ni mmoja tu peke yake, hana mshirika. Wa ana almujibu bihadhihi wahidin min dhalika alalam, anasema wa ana almujib, na mimi ni mwenye kumuitikia huyu, bihadha alwahid, huyu ambaye yuko peke yake, min dhalika alalam, katika hivyo viumbe, na mimi nipo katika wao wanamuitikia huyu. Wa idha kana rabbi, na atapokuwa Mola wangu mimi, wajaba alayya an a'budahu, imelazimika juu yangu mimi kumwabudu yeye wahdahu, peke yake. Qauluhu ni kauli yake, bima arifta, anasema wa idha kana, itapokuwa rabbi, huyo ndio bwana wangu mimi, na maki ndo mlezi wangu, ndo muumbaji wangu, ndo mlezi wangu, wajaba, basi inakuwa ni wajibu alayya, juu yangu mimi, ana abudahu wahdahu, nimwabudie yeye peke yake. Kauluhu, kauli yake aliposema bima arifta rabbaka, kwa kitu gani umemjua Mola wako? Ai idha qila laka bi ayi shay'in arifta Allah, utapoulizwa wewe kwa kitu gani umemjua Allah, umemtambua kitu gani azza wa jalla, faqul, basi sema ariftuhu, nimemjua yeye, bi ayatihi wa makhluqatihi, kwa aya zake na dalili zake pamoja na viumbe vyake, ndio nimemjua yeye. Kwa viumbe vya Allah vyote vinajulisha uwepo wa Allah na kwamba yeye ni yuko peke yake na hana mshirika, kwa sababu anavipangilia vile anavyotaka yeye ndivyo vinavyokwenda. Hakuna mwingine anaweza kubadilisha akasema nitaleta hali hii.
Na kama mtu anaamini yupo hivyo, basi afanye yeye kama yuko katika dhiki, amtafute yule ambaye atamtoa yeye katika dhiki ile, amweke katika hali ya neema na furaha, kama yupo anadhani hivyo yupo, lakini hakuna mwingine yeyote. Qauluhu biayatihi wa makhluqatihi, kauli yake aliposema nimemjua kwa aya zake na viumbe vyake. Al-ayati jamu aya, ni jamu ya aya. Aya ni moja na al-ayatu maana yake nyingi. Wa hiya al-alamatu ala shay'in, nayo ni alama juu ya kujulisha kitu fulani, ni kitu alama ambayo inajulisha kwamba hapa kitu fulani. Wallati tadullu alayhi wa tubayinahu, ni kitu ambacho aya ni kitu ambacho kinajulisha kile juu ya kile kitu na kinakibainisha kile kitu kilivyo, ndio aya. Wa ayatullahi, na aya za Allah Taala, nauani, ziko namna mbili, kaunia wa shar'iyya, zipo za kaunia na shar'iyya za kisheria. Kaunia maana yake vitu ni hali iliyokuwepo tu ya kawaida hii ambayo inaonekana, ni vitu vinaonekana. Wahia falkaunia, basi kaunia anasema hiya almakhluqat, ni viumbe ambavyo vinaonekana. Wa shar'iyya, na aya za kisheria, alwahyu ni wahyi, alladhi, wahyi ambao anzalahu Allahu ala rusulihi, ambao umeteremsha Allah juu ya mitume yake. Wa ala hadha yakunu qawluhu almuallif, ya qawlu almuallif, na juu ya hivi basi inakuwa hii kauli ya muallifu biayatihi wa makhluqatihi ala babi atfin khasin ala alamin, ni kwa njia ya atfin khasin, yani kuatifia kwa khasa, lakini ala amin, juu ya kila kitu, yani inavienea kila kitu, yani kahusisha biayatihi, aya zake, wa makhlukati, na viumbe vyake, lakini hii kahusisha aya zake na viumbe vyake, lakini hii inaenea kila kitu, maana yake ambacho kinachojulisha uwezo wa Allah, kuwepo kwa Allah, hii kinaingia katika hili, inaenea kwa vyote. Idha fassarna alayati bi annaha alayat alkauniyya, basi tutapotafsiri kwamba aya ni dalili hizi za kaunia, wa shar'iyya, na shar'iyya, au min babi atfi almubayin almughayir, au min babi, au kwa katika njia atfi albayan, kuatifia ubainifu, wal maghayir, na ubadilishaji. Idha khasasna, tutapohusisha alayati bil ayati shar'iyya, tutaposema ayatu ni aya za kisheria tu. Wa ala kulli fallahu, na juu za zote hayo basi Allah azza wa jalla yaarifu, yu'rafu, anajulikana biayatihi alkauniyati wa hiya almakhluqati, anajulikana kwa aya zake alkaunia, hizi nao ni viumbe vyake Allah alazima, ambao ni vikubwa, wama fiha min ajaibi, na vile vilivyomo katika hivyo viumbe vyake Allah katika mambo ya ajabu, as-sania, yaliyotengenezwa, albalighu alhukma alhikma, yenye kwenda sana katika hikma, yenye hikma maana yake kubwa, hikma iliyokwenda sana mbali sana kabisa. Kadhalika wakadhalika, na hivyo hivyo basi yuraf biayatihi ash-shar'iyya, Allah anajulikana kwa aya zake za kisheria, wama fiha min al-adli, na yale yaliyopo ndani yake katika uadilifu ambao upo katika aya za Qur'ani, wa ishtimali ala almasalihi, na kilichokusanya hizi aya juu ya maslahi ya viumbe, wa dafi almafasid, na kuyaondosha yote yaliyokuwa yenye kuharibu viumbe katika aya hizo. Anasema wa fi kulli shay'in, na kwa kila kitu, lahu aya, kwake Allah kuna dalili ambayo tadullu ala annahu wahidun, zinajulisha kwamba yeye Allah yuko peke yake, hana mshirika. Insha Allah darasa yetu leo itaishia hapa. Tutakuja kuendelea bado maelezo yanaendelea kuelezea katika hizi aya, na tutakuja kuangalia kauli yake min ayatihi al-lail wan nahar. Insha Allah haya tutakuja kuendelea katika darasa inayofuata. Al-yawm naktafi bihadha.
Leo tutosheke na hapa tu insha Allahu taala. Almuhimu kufuatilia darsa na kuzisikiliza mwanzo mwisho, ndo kupata ufahamu na kuelewa. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.